Namna moja ama nyingine, Yusufu Changarawe akitulia, akiwa anapiga katika kitu ambacho tunaweza kusema right punch, anaweza kumaliza mchezo mapema sana.
Na hilo shangwe ambao unalisikia hapo, hiyo ni timu sasa ambayo ndo kambi ya Yusuf Changarawe. Hii bila shaka
Ambao ni wanajeshi, wengi wao ni wanajeshi.
Maanake ametoka kambini hao, eh?
Wanajeshi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Na hata kuna Kigoma aliingia nacho hapa, eh?
Mwangalie Changarawe miguu yake, yani kama utaichunguza miguu yake ana footwork mbovu sana, yani footwork ndio tatizo, na kama Chedi ataweza kumsumbua, kumkatia ring kama vile, basi atampa wakati mgumu sana, kwa sababu footwork yake ni mbovu sana.
Unaona namna ambavyo anapigwa, akipigwa ngumi moja anaweweseka, akipigwa ngumi ya pili anapoteza concentration. Anavyoruhusu kushambuliwa anapoteza concentration, lakini anapoteza na huenda akakutana na ngumi ambayo ikamlegeza na kumnyong'onyesha akaenda chini kwa mara nyingine.
Yusuf Changarawe kwa jinsi ambavyo anavyoonekana tu, tazama body structure yake, ukitazama na William Chedi huwezi kusema wamepishana sana, lakini angalau unasema ile lugha ya mwili wa Yusuf Changarawe na William Chedi ni tofauti.
Kitu cha muhimu
Hata urushaji wa zile ngumi, jinsi ambavyo wanavyozipeleka ni tofauti kabisa. Unadhani hichi kitu kinaweza kikampa faida kubwa zaidi Yusuf Changarawe dhidi ya William Chedi?
ndio kabisa, kwa sababu utofauti wao mkubwa ni kwenye footwork. Kama utaangalia, yani footwork yake ni mbovu sana. Ukiangalia mwili wake ni mzuri, mwili wake tumbo lake limekaza, mwili umekatika, mwili wa mazoezi, lakini nafikiri kocha angekuwa anamtrain kwenye footwork ingekuwa bora sana, kwa sababu footwork yake ukimwangalia hawezi step, zile step za boxing, zile step za kumove in and out, ana kabisa. Yeye anarudi nyuma. Unajua kama ukitaka kujua strength ya boxer, boxer akirudi nyuma anarudi kwa step, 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 anarudi step step, anaenda, lakini yeye anarudi kama vile anasukuma. Mwangalie anavyorudi nyuma akikopa jab, mwangalie anarudi kama vile anasukuma.
Oh.
Yeah, kwa hiyo ni mbaya sana.
Hii ni knockdown nyingine tena, knockdown nyingine tena, lakini mwamuzi Pendo Njau anajaribu kumuonya Yusuf Changarawe swala la kusukuma hilo aliruhusiwa, kwa sababu alichokifanya pale ni kumsukuma.
Knockdown ya pili ndio, na kama anatumia William na kukuwa clinical finisher, basi ili pambano linaisha kwenye raundi ya kwanza. Ameshindwa kuwa clinical kwa sababu angetumia zile body punch na zile body punch na right hook. Right hook ni ngumi ambayo inamnyong'onyesha mwili. Kwa hiyo kama angetumia zile body punch nyingi zingemfanya miguu isiweze kutembea kabisa na kumsumbua. Angekuwa anamkatia ringi sana na mkimbize sana. Ile inakuwa ina madhara makubwa kwa bondia ambaye hana footwork nzuri.
Of course naweza nikasema kwa namna moja ama nyingine anapaswa kuweza kujitathmini na kuweza kuangalia, je, mchezo huu kwake ni mchezo sahihi? Ni jambo ambalo kambini kwao ama kwenye jimu yao wanaweza kujiuliza kwa namna moja ama nyingine. Kama bondia unapigwa ngumi moja unaseleleka ama unakwenda chini, ni kitu ambacho ni cha kufikirisha sana. Namna ambavyo unamuona bodi yake tunaweza kukutisha, lakini vile alivyo navyo ni vitu vili tofauti na bodi yake.